Yesu analea.
Kimbilia Yesu analea. Yesu analea, kimbilia Yesu analea. Yesu analea.
Yesu ainua, Yesu ainua, kimbilia Yesu aokoa, Yesu aokoa.
Kimbilia Yesu analea. Yesu analea, kimbilia Yesu analea. Yesu analea.
Kimbilia Yesu analea.
Yeah.
Analea, kimbilia Yesu
Yeye ambaye amekulinda tokea Januari, yeye ambaye amekuchunga toka mwaka wa mwezi wa kwanza. Adui alisimama, magonjwa ilikuja, lakini amekulinda. Mungu amekulinda, Mungu amekulinda, Mungu amekulinda. Mupatie sifa na shukurani. Wengi walifariki, wengi hawako nasi mwaka huu, lakini tuko mwezi wa 12. Ni Mungu ndio amekufikisha wewe, ni Mungu amefikisha watoto wako. Mupatie sifa zake. Mwambie Bwana ninakuabudu, mwambie Bwana ninakutukuza, mwambie Bwana ninakuinua. Hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
You are Ebenezer. You are Ebenezer.
Worship your Lord, worship him katika jina la Yesu.
Hallelujah. We worship you, Lord. We worship you, Lord.
Paza sauti yako, haleluya!
Hallelujah.
Paza sauti kwa Bwana, umwinue Jehova, umtukuze Mkombozi, umtukuze yeye akupiganiaye vita, umtukuze yeye akuponyaye na magonjwa, umtukuze yeye akuteteaye usiku na mchana.
Asante Yesu.
Yeye ni mwaminifu.
Jina lako
Haleluya! Bwana, tunakuabudu.
hakuna kama na wewe.
Tumekuja mahali hapa jioni ya leo ili tukurudishie sifa na utukufu kwa matendo makubwa unatenda kwetu tokea mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12.
Unastahili Baba. Asante Yesu. Unatosha. Unastahili Baba.
Sisi ni wanani ambao hatuko ndani ya hiyo hospitali? Sisi ni wanani ambayo tuliepukana na hiyo ajali? Sisi ni wanani ambao hatukukufa? Sisi ni wanani Bwana?
Asante Yesu.
Ni wewe Mungu unatupenda. Ndiyo maana magharibi ya leo tumeacha vyote na kuja mahali hapa ili tukutukuze na kukuinua Yesu.
Asante Yesu.
Haleluya.
Unastahili Baba.
Paza sauti yako kwa Bwana. Oh Yesu, asante kwa kuwa uko mahali hapa.
Asante Yesu.
Haleluya Bwana. Ni nani aliye kama wewe, mfalme wa wafalme?
Asante Yesu. Hakuna kama na wewe.
Ni nani aliye kama wewe, Jehova Sabaote? Ni nani aliye kama na wewe, Jehova Nisi? Baba, asante, asante Yesu. Tafadhali simama wima ikiwa umekaa,
Stand up if you are seated, so we may worship God, so we may elevate Him.
ili tumwabudu Mungu, ili tumwinue yeye ambaye ndiye chanzo cha uzima ulio nao, ambaye ndiyo chanzo cha uhai ulio nao.
That is the beginning of your life. That is the source of the life you have.
Ndiyo wapo wengi wanakuchukia, ndiyo wapo wengi walifikiri hautamaliza mwaka, lakini Mungu ndiye mwenye kuwa na neno la mwisho.
A lot of people hate you. There is many who thought you would not finish the year. But God has the last word.
Ikiwa uko mzima, haijalishi ni wangapi hawapendi, haijalishi ni wangapi hawafurahi, inatosha Mungu kufurahi wewe kuwa hai.
If you are alive, it doesn't matter who doesn't like. It doesn't matter who's not happy. It is enough for God to be happy to be with you.
Simama umwabudu mfalme wa wafalme.
Stand up so we can worship God.
Haleluya.
Hallelujah.
Asante Yesu, uko Mungu mkubwa.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Haleluya. Kumbuka na utafakari makubwa ya Bwana.
Shinda unatupandisha utukufu hadi utukufu, Mungu wa kuabudiwa,
Mwinue Bwana, hakuna mwingine aliye kama yeye, hayupo wa kufanana na yeye. Yeye anayekupatia pumzi na ulinzi, hakuna aliye kama yeye. Nataka moyo wako umwambie, sina mwingine aliye kama wewe Mungu. Acha moyo wako mwambie asante. Acha moyo wako mwabudu yeye. Acha moyo wako mwinue yeye. Ni yeye peke yake mfalme wa wafalme. Tunakuabudu na kukuinua Mungu mtakatifu. Asante kwa sababu ya wingi wa baraka yako katika maisha yetu. Asante kwa furaha unayoiweka mioyoni mwetu. Asante kwa ushindi unaotupatia usiku na mchana. Asante kwa nguvu unayotupatia Bwana. Asante kwa kutuvukisha salama Bwana. Asante kwa kutulinda na jamaa zetu Jehova. Pokea sifa, pokea sifa Bwana. Haleluya, haleluya. Wewe ni Sabaoth, wewe ni Jehova Nisi, wewe ni Jehova Shama, wewe ni Jehova Rafa, wewe ni Jehova Shalom, wewe ni Mungu uliye juu ya vitu vyote. Watoto wako wanakuabudu jioni ya leo, watoto wako wanakuinua wewe, wanakutambua ya kwamba ni wewe, wanatambua ya kwamba wako hai leo ni wewe. Ikiwa wako leo mahali hapa ni wewe, ikiwa wana uzima mahali hapa ni wewe, ikiwa wana vyote walivyo navyo ni wewe. Hakuna mwingine Yesu, hakuna wa kufanana na wewe, hakuna wa kulinganisha na wewe. Baba, pokea sifa. Bwana, jina lako liinuliwe. Bwana, jina lako litukuzwe. Hakuna, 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 hakuna. Ni wewe peke yako Mfalme. Thank you, Lord.
Nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nimwone
Venus. The King of Glory.
Yesu, nataka
Tunaenda kuwa mwisho wa mwaka. Inawezekana hujapokea kile ulikuwa unangojea Bwana kupatia. Ni mwezi wa 12, umwambie Bwana, nataka nikuone.
Malizika na bado ungaliki mgonjwa. Kimwambie Bwana, leo nataka nikuone. Nimeona nguvu ya Mungu ikitembea. Weka imani katika maneno ya wimbo huu. Yes, Lord. Yes. Tembea Yesu. Tunataka ututembelee jioni ya leo. Nataka tukuone Yesu. Inawezekana. Yes. Thank you, Lord. Hallelujah. Mwambie Bwana, nataka nikuone. Sema na yeye. Usichoke kusema na yeye. Funga macho yako, mwambie Bwana, nataka nikuone. Mwezi wa 12 bado haijachelewa. Bwana hajachelewa. Bado Bwana hajachelewa. Mwambie Bwana, nataka nikuone. Nikuone kwa watoto wangu. Nikuone kwa nyumba yangu. Nikuone mfalme wa wafalme. Nikuone Mungu wa uzima. Asante mfalme. Watoto wako tumekuja mahali hapa, sio mbele ya mwanadamu, lakini mbele yako. Wengine tumewaona madaktari wametuvunja moyo, wanasema haitawezekana, lakini tunakuja kwako uliyeumba mbingu na nchi, wewe ambaye neno lako liliumba vitu vinavyoonekana na visivyoonekana, ambaye wewe ndiye muweza wa hata yale ambayo yanaonekana ni magumu hayatawezekana. Wewe Bwana unayaweza, Mfalme unaweza yote. Mungu wetu unaweza, unaweza Bwana, unaweza Jehova, unaweza kimbilio, katika jina la Yesu. Thank you Lord. Uko Mungu mwenye nguvu. Haleluya. Acha waimbaji watuingize tena kwa nyimbo at least moja. Acha kwa dakika ya mwisho hii, usitoke hapa kama ulivyoingia. Imba kwa imani, usisikie kuchoka, kwa sababu Bwana anafanya kitu kikubwa mahali hapa usiku wa leo. Maisha yako Bwana anafanya jambo. Sikia furaha kumwabudu na kumtukuza. Haleluya. Asante wa milele. Asante Mungu mkubwa. Natosha Yesu.
Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu na kuabudu, e Mungu wangu, na kuabudu. Yesu.
Siku moja umeamuka tu uko bien, uko mzuri,
You have probably woken up one day, you are fine.
lakini sekunde moja tunasikia mwili inaharibika,
But after a little moment, you feel like you are sick.
unasikia mwili inachafuka kabisa,
You feel very bad.
unasikia ni kama vile unataka kufa,
You feel like you're going to die.
lakini Mungu akakusaidia tena,
But God helped you.
masaa chache ukarudia uko mzima.
After some time, you became okay again.
Lakini wengine waliposikia hivi walikufa mara moja tu,
But when some people went through the same situation, they passed.
ni sekunde tu wewe kufariki,
In a second, they passed.
ayombe masaa,
It doesn't require a lot of time, but it's the grace of God.
lakini neema ya Bwana tu. Akipuliza tu pumzi yake unaenda kabisa.
If he just takes away your breath, you are gone.
Tafakari ukubwa wa Mungu.
Meditate on the greatness of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ni mwema sana ndani ya maisha yako.
God is good in your life.
Kwa hiyo hali tu ya maombi,
In that same situation of prayer,
tunamkaribisha Pastor John
we are welcoming Pastor John
aendelee kukamilisha kipindi cha sifa na mahabudu.
to end this a moment of praise and worship.
Karibu.
Welcome.
Mtakatifu wa mbinguni, ninabariki jina lako kwa sababu ya siku ya leo. Nabariki jina lako kwa juu ya nafsi zote hizi ambazo ziko mahali hapa. Sikiliza, hii ambao tunatoka kusikia mahali hapa
What you have heard here,
ni mambo ya kushangaza.
it is wonderful things.
Najua Biblia ndio inasema hivi,
You know, the Bible says
kama uko na pumzi ya uhai
that if you have breath,
umsifu Mungu wako.
you should praise the Lord.
Kila mwenye pumzi,
Everyone that's alive,
kila mwenye angali napumua,
everyone that's still breathing,
umsifu Mungu wako.
should praise their God.
Nilikuwa surprised last week.
I was surprised last week.
Niliishi na ndugu yetu moja Kampala.
I lived with a brother in Kampala.
Tulikuwa watu wa karibu karibu sana.
We were very close.
Tulikuwa warafiki.
We were friends.
Na alizaa watoto wake wa binti wawili.
And he had two daughters.
Na kwa mwisho Mungu akambariki na kijana.
And God gave him a son after.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini nilisikia hiyo habari kwa ghafla.
But I heard a sudden news.
Ndio kijana wake mmoja alikuwa naye tu.
His only son
Na alimzaa kisha kuzala wale wa binti wake wawili.
that he got after having two daughters.
Mke wangu anamfahamia, jina lake ni Edi.
My wife knows him.
Jina lake Edi.
His name is Eddie.
Tumepata habari kwa ghafla kama
We got a sudden news that his son passed away.
kijana wake amefariki wa miaka karibu 10 ama 8, sijui 10.
He was 8, 10 years old.
Niliuliza mtoto alikuwa na gonjwa?
I asked, what happened? Was the son sick?
Wanasema hapana,
They said no.
hakukuwa magonjwa yote.
He was not sick.
Tulilala,
We slept.
lakini asubuhi hakuamka.
But in the morning, he did not wake up.
Alilala vizuri,
He slept very well.
hakukuwa shida, hakuna magonjwa na madhaifu yote ambayo imeripotiwa.
There was not any issues. There was no sickness or illnesses inside of him.
Lakini wanasema tu tuliamuka, lakini yeye alishindwa kuamuka,
But they said we woke up, but he couldn't wake up.
alikutanika amekufa.
He was dead.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana tunasema hivi, wewe ambao uko mzima
If we say that you that is alive
umsifu Mungu.
should praise God.
Kama unapata nafasi hii,
If you have this opportunity,
don't take it granted. Just hapana kuikamata hivi hivi tu.
don't take it for granted.
Haleluya.
Amen.
Ni muda ambao Mungu amekupatia.
It is time that God gave you to praise Him, to elevate Him, to worship Him every day of your life,
Umusifu, umuinue, umtukuze kila siku ya maisha yako, as long as ungali na pumzi ya uhai.
as long as you are still alive.
Haleluya.
Amen.
Tunashukuru Mungu wetu kwa mwezi hii ambao ametupatia.
We thank God for this month He has given us.
Na ametupatia nafasi hii tuanze kupiga shangwe na kelele ya ushindi, sababu tunajua kwenye natutosha ni mbali.
Kwenye anatupeleka ni karibu. Haleluya.
Amen.
Lazima tumshukuru, hatutangojea le 31.
We are supposed to praise him. We will not wait for the 31st.
Hatutangojea siku ya tarehe 31 ya mwezi wa 12.
We will not wait for the 31st of December.
Don't wait. Anza tangia saa hii.
Start from now on.
Haleluya.
Amen.
Na kuendelea mpaka mwezi itakapoisha.
To the end of the month.
Ni mwezi ambao Mungu anakwenda kukamilishia mambo yako.
It is the month that God wants to accomplish your things.
Sababu ni mwezi ambao tunakwenda kukamilisha mwaka.
Because it's the month that you are going to end the year.
Na Mungu akukamilishie ile ambayo ilikuwa haijaenea.
And let God accomplish what was not accomplished.
Najua uko kwa safari ya kuendelea.
Because you are in a journey.
Haleluya.
Amen.
Mungu wetu ni mwaminifu.
God is faithful.
Tutafika.
We are going to reach.
Tutafika.
We will reach.
Hakuna mwenye atafariki.
Nobody will die.
Hatutazika.
We will not bury anyone. We will not bury anyone here in San Diego.
Hatutazika hapa San Diego. Hatutazika San Diego.
We will not bury anyone.
Tuko tunaenda tufikishe mwisho na kupenya na kuingia katika mwaka ingine katika jina la Yesu Kristo.
We are going to end and to go into the new year. In the name of
Na injili itaendelea kuhubiriwa mahali hapa.
And the goodness is going to continue to be preached.
Mungu anapenda kukutumia wewe, atakutumia wewe ambao uko mahali hapa.
God wants to He's going to use you that's here.
Jehova, ninakubariki Mungu mwenye nguvu. Asante sababu watoto wako tumeelewa kama uko Mungu wetu na unatupenda. Umetuonekania katika siku mbili ambazo tuko mahali hapa kwenye convention yetu, katika maombi, kusifu na kuabudu. Tunakuabudu sababu hakuna mwingine Mungu kama wewe. Tunakuabudu sababu wewe ni mkuu. Tunakuabudu sababu unatupenda na upendo wa ajabu. Tunakuabudu sababu uko muumba wa mbingu na nchi. Vyote vinavyoonekana visivyoonekana ni kazi ya mkono yako. Ulituumba tukuabudu. Tunakusifu Bwana. Hatuna ya kuhesabu, ni mengi ambayo umetutendea. Umetendea mambo mengi katika mwaka mzima. Tukihesabu tangia mwanzo hadi mpaka hapa tunafika, ni mengi na mengi tumeyasahau Bwana. Lakini tunashukuru sababu Bwana, pamoja na miongoni mwa wale ambao wanaishi, tunaishi. Tutaendelea kutangaza ukubwa wako, tutaendelea kutangaza matendo yako makuu, tutaendelea kushuhudia. Father, we say thank you because you are God. You are mighty. You are loving Father. You are wonderful God. Father, thank you for this year. Thank you for our families. Thank you for our children. Thank you for our churches. Thank you for each and every one here, Lord. Father, we glorify your name. We say thank you for everything. We have been blessed during all these 2 days, Lord. We have seen your presence in our life. We have seen your glory. Father, we glorify that mighty name. We lift your name on high, Jesus, Jesus, because there is no one like you. No one, no one, no one. Father, thank you. Asante Bwana sababu tuko confident kama tutakwenda kutusaidia na kutuwezesha kutumalizisha mwaka. Asante Mfalme. Asante kwa baraka zako. Asante kwa kanisa hii ambao Bwana uliwapatia nafasi na kutukusanyisha tena Bwana. Chini ya presence yako tunasema asante. Wakuu viongozi wa kanisa hii tunawabariki. Wageni wetu tunawabariki ambao wametulisha siku mbili mfululizo. Tunawabariki katika jina la Yesu. Kila mmoja wote, mama, baba ambao ameitikia mwitikio hii, usimuache kama vile kisa alikuja Bwana, ashuhudie maishani mwake kama Mungu amekutana na wewe, amekuona, umemrudishia hata furaha, umembariki, umemwezesha, umempandisha level ingine ya imani. Tunasema asante Bwana sababu umetenda mambo ya ajabu. Utukufu na heshima zikurudilie Mungu wetu. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen.
Shangilia tena Bwana kwa makofi na vigelegele. Amen, amen. Hautakufa tena.
You will not die.
Amen. Kama ulikuwa unaogopa kifo, hautakufa.
If you are afraid of death, you will not die.
Sema amen. Utamaliza mwaka.
You will end the year.
Kama ulikuwa unasikia magonjwa, tayari umeshakupokea uponyaji.
If you are feeling sick, you have received healing already.
Amen. Usiogope tena.
Do not be afraid.
Amen, amen.
Amen.
Karibuni mwisho
We have reached the end.
na tusikuwa haraka kuondoka, tuko na chakula pale.
Let us not be in a hurry to leave. We have food.
Tushakumaliza kusifu Mungu na kumwabudu,
We have praised and worshiped God.
tukule sasa mali ya Mungu.
We are going to have food.
Unajua hii ni chakula ya mali ya baba yetu Mungu. Tushamaliza kumsifu na kumwabudu
We have finished to praise God and worship.
na tupatie pia na chakula.
We are also going to have food.
Usiwe tena mwepesi kuondoka.
Do not be in a hurry to leave.
Utasubiria kidogo tu tumkaribisha mama Pastor John.
We are going to wait to welcome Mama Pastor John.
Ana ujumbe mfupi tu anataka kuletea kwa ajili yetu.
She has a short message for us.
Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Furahiko. Kweli leo ni siku ya furaha sana.
Today is a very happy day.
Tunashukuru Mungu sana kwa kanisa hili ambao limetuandalia tena mkutano wa furaha.
We thank God for this church that has prepared for us a very joyful convention.
Hii mkutano ni mkutano mzuri sana.
It is a very good gathering.
Mimi napenda sana kusifu na kuabudu.
I love to praise and worship God.
Nasikia furaha sana.
I feel very happy
Maana mule ndimo mna baraka za Mungu.
because that is where the blessings are.
Amina. Kusifu na kuabudu ndiyo inakuwa chakula cha Bwana.
It's praise and worship that's the food of God.
Na ikiwa ndiyo chakula cha Bwana, kwa nini tusimsifu Mungu?
And if that's what God eats, why shouldn't we praise him?
Wangapi ambao wameokoka mahali hapa?
How many people are saved here?
Karibu sisi sote tumeokoka.
We are all saved.
Ya, sio ujumbe,
It is not a message.
ni habari fupi ambayo nimependa niangazie.
It is something that I want to enlighten us as people who are going to heaven, children of God.
Sisi kama vile waenda mbinguni, watoto wa Mungu. Hii kanisa wanaita Pentecost Church.
This church is called Pentecostal Church.
Kanisa ya Pentecost Church ni kanisa ya kiroho.
A Pentecostal church is a spiritual church.
Kanisa ya kiroho ni ile ambayo tumesikia siku ya jana.
A spiritual church is what we heard yesterday.
Mhubiri yetu ametuhubiri juu ya wale waabuduo wa kweli ni wale wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli.
Our preacher told us
Amina.
about the true worshipers who are those who worship God in spirit and truth.
Jana tumesikia mengi juu ya kumwabudu Mungu.
Yesterday we heard a lot about worshiping God.
Unajua wewe ni roho.
You know you are a spirit, and God is spirit.
Mungu wetu naye ni roho. Na tunapomwabudu Mungu anataka tuingie katika roho.
And when we worship God, He wants us to be in spirit.
Na unapokuwa ndani ya roho ni hapo unamwabudu Mungu.
And when you are in spirit, that's when you worship God.
Unasikia umetoka ndani ya hii mwili ya nyama.
You feel like you are leaving your physical body.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Taratibu nzuri ya kumsifu Mungu
A good way to praise God in spirit and truth is to leave your physical body.
katika roho na kweli, toka katika hii mwili ya nyama. Acha kufikiria mawazo ya nyumbani.
Stop thinking about the things at home.
Acha kuwaza chakula uliacha ndani ya chungu yako.
Don't think about the food you left at home.
Acha kuwaza pesa ambazo ziko ndani ya akaunti yako.
Don't think about the money that's in your bank account.
Na ni hapo unapoingia ndani ya roho,
That is when you'll be in spirit
unasikia hauko tena duniani, bali unajisikia uko mbinguni.
and feel like you are not on earth anymore. You feel like you are in heaven.
Na wale ambao wamejazwa na roho ndio wataingia mbinguni.
And those that are filled with the Holy Spirit are the ones who go to heaven.
Amina.
Amen.
Naiangazia paske wengi sana wanakuwa hawaelewi kujazwa katika roho ni nini.
I'm saying that because some people don't understand what is being filled by the Holy Spirit.
Wengi wanakuwaka ndani ya confusion.
A lot of people are confused.
Kuna wengine inaweza fikia mtu amejazwa katika roho na anaanza kutabiri na wanamtosha nje.
There are others that will see somebody filled by the Holy Spirit, they take them outside because they don't understand.
Hawajui ni nini, hawaelewi. Mungu wetu ni roho na sisi tunapaswa kumwabudu ndani ya roho.
Our God is spirit, and we should worship him in spirit.
Ndipo hapo unaweza jikuta uko na muabudu Mungu unaanza kulia.
That is why you find yourself worshiping God and starting to cry.
Unasikia machozi inakudondoka.
You feel tears coming down your eyes.
Makamasi inatoka inaanguka chini. Achilia mwili wako, jiachilie
Release yourself
ili ukutane na Mungu wako.
so that you may meet with your God.
Ujiconnect na Mungu.
To connect yourself with God.
Maana hii mwili haiko connected na Mungu.
Because this flesh is connected, it's not connected with God.
Hapana. Kuna aina mbili. Kuna yule ambaye anaweza akamwabudu Mungu, na wakati kuna vitu ambavyo si vya Mungu viko ndani yake.
There is somebody who may worship God,
Vinaposikia hiyo moto,
and there is things that are not of God inside of them.
vinakosa vitoke namna gani.
And when they feel the fire of God, they do not know how to live.
Ndio unaona mtu mwingine anahangaika, sio yeye.
That's why you see some people being agitated.
Na lazima kukue taratibu ili ule mtu naye aachiliwe huru.
That is why there should be a way so that that person will be set free.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua wengi wetu wanakuwaka sana ndani ya hiyo confusion.
I know many of us are in that confusion.
Tuko kanisa la kiroho.
We are a spiritual church.
Jitahidi sana we ambao umeokoka, we ambao umemjua Mungu, mwabudu Mungu katika roho na kweli.
Try hard, you that is saved, to know God. Worship Him in spirit and truth.
Jiachilie ili Mungu ashuke aabudu pamoja na wewe.
Release yourself so that God will come and worship with you.
Sio rahisi mfalme ajivuruge chini na mavazi yake idondoke.
It is not easy for a king to lay in the ground and his clothes will come out.
Sio rahisi. Kuna nguvu za ajabu.
There's a strong power.
Yaani mtu anaweza akajazwa atapasua hii, anapanda juu.
Somebody may be filled of the Holy Spirit and go all the way up.
Msiogope, msiogope, ni Roho Mtakatifu.
Do not be afraid. It is the Holy Spirit.
Kwako wewe unaye macho, umchunge na kumsaidia ili asiumie, maana anakuwa ame lose control.
You that has eyes, help them so they may not be wounded.
Ni kawaida watoto wa Mungu.
It is normal.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msikuwe mnaogopa.
Do not be afraid.
Ndio kanisa la kiroho.
That is spiritual church.
Ndio kanisa ambayo inaenda mbinguni, inajazwaka.
That is the church going to heaven. They get filled of the Holy Spirit.
Kama haujajazwaka, kuwa najitahidi ujikoncentrate, poteza tu akili yako hii ya mwili, utaona furaha tena, inakuwa furaha ya butamu sana.
If you have never been filled of the Holy Spirit, try to concentrate and get out of your physical body. You will feel the joy that it is when you are filled of the Holy Spirit.
Amen. Ni ile tu nilitaka niangazie.
That is all I wanted to say.
Jo, nilifika nikamchukua mama yangu hapa ili akuwe connected na Mungu.
Because I came and helped my mom here. I got connected with God.
Najua wengi wetu waliangalia wakashangaa.
I know a lot of people looked at us and got confused.
Hapana, ni kawaida, ni kawaida.
It is normal.
Na tunapenda kanisa lote likuwe ndani ya hiyo hali.
And we love the whole church to be in that situation.
Tunataka kila mwenye atakuwa anaingia kumlango sana fika au mwasikie furaha, ajazwe na Roho Mtakatifu.
We want when everybody comes through the door to feel the Holy Spirit.
Ajazwe na Roho Mtakatifu, asikie furaha tu.
They should feel joy.
Amina.
Amen.
Njo kanisa ya waenda mbinguni hiyo.
That is the church of people that are going to heaven.
Amina.
Amen.
Mungu wetu atubariki sana.
May God bless us.
Amen.
Amen.
Shangilia tena Bwana, shangilia Bwana kwa ujumbe huu. Amen, amen. Tunafika karibuni mwisho.
We have reached almost at the end of our service.
Tunabakia tu muda wa matangazo. Amen.
We are only going to listen to our announcements.
Amen, amen.
Amen.
Basi tunakaribisha Pastor Daniel kwa matangazo na Mungu akutumie.
We are going to welcome Pastor for the announcements, and may God bless you.
Tushangilie Bwana anaposogea hapa mbele.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua wakati neno linazungumziwa mara kadhaa tunakaribia mwisho, tunakaribia mwisho na hatusimame,
I know when we keep on talking that we are reaching the end and we are not standing up.
lakini nafikiri tunafika mwisho sasa.
I believe we have reached the end now.
Nataka nitoe matangazo na shukurani.
I want to give announcements and thanks.
Na kabla nitoe hizo, nataka niseme thamani sana kwa walioomba nyimbo.
And before I do that, I want to apologize to those who requested for a song.
Walikuwa namba kadhaa ya watu. Sasa kutokana na muda tunashindwa tumpe nani tuache nani.
It was a couple of people, so because of time, we don't know who to give and who not to give.
Si kwamba tumewadharau wala kupuuzia ombi zenu, mtatua radhi kwa hiyo.
We did not despise you. You are going to forgive us for that.
Najua hizi jengo za wazungu tunapewa kwa muda.
And we are also here with time.
Lingekuwa letu tungesema tulale hapa tuendelee kubarikiwa.
If it was our own, we will take time as we want.
Tunaamini Mungu atatengeneza muda wakati mwingine.
But we believe God will give us time another time.
Nataka nitoe shukurani kwa kila mmoja ambaye yuko hapa.
I want to give thanks for anyone that's here.
Kwa hali yoyote uliopata mwaliko na ukajisikia kuitikia, Mungu akubariki sana.
In any way that you are invited and you came, may God bless you.
Shukurani pia kwa watumishi wa Mungu
Thanks to the servants of God as well from here, San Diego,
kutoka hapa San Diego na kutoka mbali Iowa na Washington.
and from Iowa and Washington.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Amen. Utaratibu wetu, najua tumetoa sadaka,
I know we have given our offerings,
lakini ikiwa utasikia roho inakugusa kubariki hawa watumishi wa Mungu,
but if you feel that the Holy Spirit sends you to bless the servants of God, they paid for their own tickets.
wamelipa tiketi zao, wameacha makazi na wamekuja hapa kutuhudumia.
They left their jobs and came here to minister to us.
Kama utasikia una lingine la kuwabariki nalo,
If you feel like there's something that you're going to bless them with,
tafadhali hiyo sadaka iwekwe kwenye kitunga moja na hicho kitunga kiwekwe hapo. Na kama utakuwa na namna ya kuwasaidia labda kwa Cash App ama Zelle,
if you have a way to help them, maybe through Cash App or Zelle, see Mama Odette.
umuone Mama Odete na kitunga kiko hapa.
And there is a basket here.
Chochote kile ambacho Roho atakugusa kufanya,
Anything that the Holy Spirit will send you to do,
ili warudi nyumbani kwa familia wakawanunulia hata watoto maji.
so they can go back to their family and buy water for their children.
Yes. Pia tunashukuru wanamemba wote wa Calvary.
Also, we thank all the Calvary members.
Wa mama, Mungu awabariki sana.
Our mothers, may God bless you
Jamani, tuwapigie hata makofi kwa utukufu wa Mungu, sio kwa utukufu wao, kwa kutuhudumia na kuhudumia wageni kwa siku zote wamekuwa nasi.
for serving us and our guests since they came.
Wengine walilipia wageni hotel,
Others paid for a hotel for our visitors.
wengine walinunulia waimbaji uniform.
Some bought uniforms for our singers.
Tulikuwa tunajiuliza tutawalalisha wageni wapi wengine.
We were asking ourselves where we are going to keep them, our visitors.
Huyu akatokea akasema nina 500, huyu nina hii, na wageni wamelala vizuri.
And some people brought money together, so our guests will be well taken care of.
Wamoja walinichekesha kwamba pastor, tumekula breakfast yenye hatujawahiga kula.
Some people said we ate breakfast that we have never had before.
Kwa hiyo wakashukuru sana kwa kanisa kwa ajili ya mapokezi na kuwaheshimisha.
They were very grateful for the church for the way they welcomed them.
Amen.
Amen.
Na waliovalisha waimbaji, Mungu awabariki sana.
And those who clothes our singers, may God bless you.
Na waimbaji wenyewe pia na Mungu awabariki vile vile.
And may God bless our singers as well.
Amen.
Amen.
Pia tumekuwa katika ibada ya leo watu 167.
Today we fellowshiped 167 people.
Hiyo ni baraka. Bwana asifiwe.
That is a blessing.
Ni baraka kubwa, tunasema sifa kwa Mungu.
We say thanks to God.
Na tunatangaza kwamba mwezi wa 12 tarehe 31,
Also on the 31st of December,
mwezi inaisha na 30 au 31. Kwa hiyo tutakuwa na makesha.
on the 31st of December, we're going to have an overnight.
Nataka nivue kofia, navaa sasa kofia ya kiongozi wa ushirika.
Now I'm talking as the leader of
Nazungumza kama kiongozi wa ushirika San Diego makanisa,
our church fellowship,
kwamba tutakuwa na makesha kama makanisa yote ya San Diego.
that we are gonna have an overnight.
Hebu fikiria, San Diego Prayer ndio iliorganize ya last year.
San Diego Prayer organized our last year overnight.
Tulikuwa hapa, kulikuwa moto.
We were here and it was very fun.
Sasa hii inaandaliwa na umoja wa makanisa.
And this one is prepared by the church fellowship.
Tafadhali usipange kuchelewa,
Do not miss,
kwa sababu kutakuwa baraka nyingi.
because it's going to be a blessing.
Na pia tutakuwa na usafi baada ya chakula.
Also, we're going to clean after our food.
Kwa hiyo wenyeji wote, vijana wa mama wasiondoke mpaka tunahakikisha usafi umekaa vizuri.
All our youth, mothers, sisters, do not leave.
Tumefika mwisho.
We have reached the end.
Sijui kama kuna jambo nimechelewa unikumbushe.
I don't know if there's anything I forgot. You can remind.
Yes, Jumapili inayokuja tutakuwa hapa, tunaingia ibada zetu kila saa 9.
Next Sunday, we fellowship at 3 p.m. as usual.
Na tuko na mgeni maalumu ambaye atatupatia neno.
And we have a special visitor that will give us the word.
Ni mtumishi wa Mungu ndugu Peter.
It's the servant of God, Brother Peter,
Ni mtu kutoka nchi za Kiarabu
from Arabic countries.
na amekuwa Muislamu, Mungu amemwokoa, sasa anahubiri Injili.
And he was a Muslim. God saved him. Now he's preaching the word.
Kwa hiyo tutakuwa naye hapa Jumapili akitupatia neno la Mungu.
We are going to be with him on Sunday, giving us the word of God.
Kwa Kuje ujiunge nasi.
to come and join us.
Simama wima tushukuru Mungu.
Stand up so we can thank God.
Amen.
Amen.
Nataka umwambie Mungu asante.
I want you to tell God thank you.
Karibu Pastor Ken.
Welcome, Pastor Ken.
Tutashukuru Mungu sote na kuweka wiki hii inaanza mikononi mwa Bwana.
We are going to thank God and put this week in the hands of God.
Na kama bado unajisikia magonjwa aina yoyote, wakati tuko nafunga mkutano, jiguse tu sehemu unajisikia udhaifu.
And if you feel sick anywhere, touch yourself where it's hurting.
Amen.
Amen.
Na tutaomba baadaye, Pastor Ken atapaza sauti kwa Bwana kwa ajili ya kutufungia mkutano wetu.
And after that, Pastor Ken is going to raise his voice so to close our service.
Karibu kwa maombi, karibu kwa maombi.
Welcome for prayer.
Baba, katika jina la Yesu tunakubariki Mungu wa milele. Asante Bwana, tunakushukuru kwa sababu umekuwa mwema kwetu. Asante kwa ajili ya mkutano huu kwa siku mbili, umekuwa wa baraka. Tunashukuru kwa sababu umetubariki. Jina lako liinuliwe, jina lako lipewe sifa. Utukuzwe na uinuliwe kwa kuwa uko Mungu. Asante kwa kila mmoja ambaye amekuwa mahali hapa, tunamwombea baraka na mbingu ifungulike kwa ajili yake. Asante Mfalme, tunakubariki na kukuinua kwa sababu utaendelea kutubariki na kutenda. Pastor Ken atuombee pia na sadaka anapofunga. Karibu sana.
Baba yetu aliye mbinguni,
Yes, Lord.
jina lako lisifiwe.
Thank you, Jesus.
Ufalme wako uje na mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Mungu unabakia Mungu. Dunia iweko isipokuwako, yupo tu Mungu. Nikuabudu nisipokuabudu, wewe yuko tu Mungu. Nikuite nisipokuita, hakuna kitu kinakubadilisha. Ukipenda leo ubebe bale baliokoka ubarudishe kudunia na bapotee, ni mapenzi yako. Hakuna anaweza kukuuliza kwa nini unafanya hivi, na hata akakuuliza hauna jibu inaweza kumpatia, utafanya kinachokupendeza kwa sababu wewe ni Mungu souverain.
Yes.
Na kinanilomba tu mie mutu ni kunyenyekea tu kwako. Ninyenyekee, nisiponyenyekea kwako akikutoshi Mungu. Uko pale pale. Uliumba mtu ni kwa mapenzi yako, na mtu akapotea, ni we peke ulibeba mawazo ya kumrudisha mtu kwako.
Oh, glory.
Hakuna mwenye alikushauri asema urudishe mtu alipotea kwako. Hakuna. Ulipopata mawazo ya kuniokoa ni we moya. Hakuna anaweza kujipiga kifua hapa yeye asema alikuya kwa Yesu ye peke, labda we kumuita. Huko Mungu uko nafanya maneno kunaisha akili ya mtu.
Yes, Lord.
Unabakia Mungu kwa bunene wote. Unampatia mtu tena volonté. We Mungu ku souverain, unafanya binachokupendeza. Tena unampatia mtu manjia mbili, unamwachia choix libre, manjia mbili hii ya uzima na ya lufu. Tena unamwambia mtu ase, lakini nakutakia hii njia njoo iko na uzima.
Glory.
Na naamini asema hakuna mtu anaweza kukupata sheria kweye. Atakwambia asema, baba, mie ni magonjwa ndio ilikuwa yananishindisha kukutumikia. Utamtoshea wale walikuwa wagonjwa lakini walikutumikia. Hakuna mtu anaweza kukupata sheria. Atakwambia se Mungu, mimi nilikuwa kijana na njoo pale mubujana wangu nilikuwa nashinda kukutumikia na njoo pale nilifariki. Utamtoshea wa vijana wale walikutumikia mu haki na ukweli, na wasema wao hawa walinitumikia. Hakuna anaweza kusema Mungu, mimi ni buzee bulipita, njoo kwa maana sikuwa naweza tena kukutumikia, njoo kwa maana napotea. Utamtoshea wale walifika na miaka elfu. Unabakia Mungu.
Yes, Lord.
Unabakia Mungu. Nikutoee, nisipokutoea havikufanye kitu. Asema haukulaki chakula hii tunakula si. Ukipenda leo asema utabeba ng'ombe yote kumdunia ni yako. Ukipenda sema ukule je utakula. Bila uliumba abibadiliki. Ulifanya jua pale pale uliplace iko pale pale ayashanjaka sema inaenda huko. Mimi mtu naweza kuuza nguo, nasema hii nguo yangu tapenda ibakie.
Milele, naiweka naifichika mbali, lakini hata siivale siyaigusa, siku nitaenda kuikamata, taenda kuigusa hivi itaregea ukibambe hivi nachanika. Lakini mwezi maelfu na maelfu ya miaka iko vile vile, haichuyuki, haifanye nini, iko pale pale. Mungu wako unanishinda, lakini bali jipiga kifua sema si tuko ba Mungu hatutakufa, beko chini ya dongo. Unasema wewe mzee wa miaka. Mtu anazalika, anakuwa bebe, anakuwa kijana, anazeeka. Mewe huko tu pale pale. Tuanzo dunia ilianziaka maelfu na maelfu na maelfu ya miaka inapita, haushanje, huko vile vile. Sasa kiami kujifiela na bujana sema mimi niko kijana ni kia nini? Kiami kujipiga kifua sema mimi njo mikia nini? Ukipenda leo hii niko nasema hapa, ukisema we can mpaka hapa niko nasema kwako kunaishia hapa, mpaka hapa niko na kutaishia hapa. Ukipenda sema dunia mimi na decide sasa hivi niharibishe vyote biishi hapa na hapa hapa binaishwa. Huko Mungu kweli unastahili.
Yes, Lord.
Mimi hakuna mtu anaweza kustahili na Mungu wako.
Oh, yeah.
Unabakia wewe mwenyewe, mimi Mungu wako mimi sitabuweza. Yes. Mungu wako sitabuweza, sitabuweza. Unabakia tu nako wewe mwanzo utabuweza.
Yes, Lord.
Ha. Haleluya. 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 Mimi nanipa wazimu, naangalia jamaa. Naangalia kule natoka. Naangalia mvumbo na nibeba. Lakini tajifiela na nini? Sina na kujifiela, ni Amerika inaweza kunifanya nini kwako? Ni Amerika ndio inaweza kunibadilisha hiki niko. Asema ni mwache Amerika ni nini mbele yako we Mungu? Wala mzungu ni nani mbele yako we Mungu? Wala ule anajiita sema mimi ndio savant ni nani mbele yako we Mungu? Ah, Yesu. Yesu. Unabakia Mungu. Unabakia Mungu. Huku nanisha misemo, nitasema nini? Nitasema nini?
Glory God.
Nitasema nini kwako? Yesu. Utukuzwe. Uikale kwa sababu sifa na mahabudu ni yako tu, kwa sababu inakustahili. Ni wetu, inakustahili Baba. Pokea sifa na shukrani. Asante. Asante. Mali chini ya dunia ya bulongo, juu maji, nini wote muko iko musu control yako.
Thank you, Lord.
Uko naangalia na kichanga cha mwisho ya bahari.
Father.
Unajua na hesabu inakuwa ya bahari. Yesu. Yesu. Unajua na hesabu ya kichanga kinakuwa chini ya mer. Unajua wi nombre ya ile ya kichanga sema iko montant unaijua. Hesabu ya nywele yangu kukichwa unaijua. Yesu. Ni nini nakushinda? Ni nini nakushinda? Wewe hauna mwanzo. Mwanzo kule iko. Si wote hapa tuko na mwanzo. Wewe mbele mwanzo hauna nayo. Avant mwanzo ikuyeko, wewe ulikuyaka mbele ya mwanzo. Yesu. Hauna mwanzo. Huku Mungu waje mwenye ana mwanzo. Akili kunanisha we ni nani? Mie niliumbwa na weye. Sasa weye mwenye alikuumba we ni nani? Hauna. Uko mzee wa miaka. Haleluya. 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 Asante Yesu. Asante Yesu. Mimi nakushukuru kwa sababu mimi nakujua tu. Njoo tu shukurani yangu. Naangalia jamaa yangu ni kubwa. Benye kukujua ni wachache tu.
Ni bachache, lakini hii neema mimi napokea kujua we Yesu Kristo mbele. Yesu, Yesu, nitasema nini? Nitasema nini? Nitakupatia ngapi? Hata nipate pesa, hata nikuwe na mamiliari ya dolari, sema nikupatie, haikufanye kitu, haikufanye kitu, haikufanye kitu, haikufanye kitu. Yesu, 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 unaokoa ule unataka. Uko souverain, uko souverain, unanipenda, unanipenda, unaokoa ule unapenda na unaacha ule unataka. Mimi nitakwambia sema, unawachia ule nini? Utanipatia jibu gani? Utasema ni mie Mungu nafanya kinachonipendeza. Yesu, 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 ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe. Tasema nini? Naacha vyote vinapofanyika hapa mikono. Kitu na kulomba tu Mungu, kitu na kulomba tu Mungu. Makanisa kama hii inakuwa kidogo sana duniani Baba. Makanisa kama hii iko hapa inakuwa kidogo sana.